Kwa majina naitwa Joseph Gota, ni mwenyekiti wa umoja wa vijana mwenye dhamana ndani ya tawi la Msichoke. Nipo hapa leo kwa ajili ya kuleta maoni pamoja na mtazamo wetu kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi kutoka kata ya Kunduchi. Tunafahamu ratiba ilitoka ya mchakato mzima wa uchaguzi juu ya swala zima kuchukua fomu mpaka majina kurudishwa. Na tarehe 28 ilikuwa ifanyike mkutano wa waandishi wa habari kwa ajili ya kurudisha yale majina. Na tunashukuru Mungu tarehe 29 majina tarehe 28 majina yatangazwa. Tarehe 30 ndani ya kata yetu ya Kunduchi tuliletewa majina matatu. Majina hayo matatu tuliyapokea na tukasema tunaupongeza viongozi kwa mchakato mzima. Lakini mara baada ya kupokea majina hayo usiku saa 6 tarehe 30 hiyo hiyo tukasikia kwamba kuna mtu ameongezwa, mtu wa 4. Baada ya kupata taarifa hiyo tukasema haiwezekani, kwa sababu tunafahamu kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi ibara 14 inaeleza dhahiri ni kwa namna gani mtu anapata haki yake ya kuchukua fomu, kugombea na kuwa kiongozi. Lakini tunatambua kwa mujibu wa kanuni ya maadili toleo la mwaka 2022 lipo wazi, fungu la 3 kifungu cha 6 kifungu kidogo cha 3b kinaelezea, kinasema mtu yoyote au mwanachama yoyote ambaye atakinzana na maamuzi ya vikao atakuwa amefanya kosa la maadili. Sasa kikao kilikaa kikaleta majina matatu. Kiko kikundi cha watu wahuni ambao sio wa Kunduchi kikiongozwa na baadhi ya viongozi wa Kunduchi wanne waliokuja huku na kuchukua watu hao kuwaleta huku kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anashinikiza uongozi wetu kupinga maamuzi ya vikao, kosa ambalo ni kosa kimaadili. Tukasema sisi haiwezekani na tukubaliane nalo, lazima tufike tuhoji, kwa sababu hata huyo ambaye wanasema amempigania au huyo ambaye anasema wanakunduchi anamhitaji, ambaye kimsingi wanakunduchi hawamhitaji kwa asilimia kubwa hawamhitaji, ameongoza miaka 5. Baada ya hapo wanakunduchi walionyesha dhamira kutomhitaji mwaka 2020 walimkataa. Lakini baada ya kurudi tena 2025 tena wanakunduchi wameonyesha dhamira ya dhati ya kutokumhitaji. Lakini sasa hivi tunasikia watu wachache ambao sio wanakunduchi wamekuja, ameshinikiza, amerudi. Sisi tunaomba kanuni ile ya maadili kifungu kile, fungu lile la 3 kifungu cha 6 kipengele cha 3 b kikatekelezwe kwa hawa wachache ambao wameshinikiza wanachama wengine kuja kufanya maandamano, wakachukuliwa hatua za kinidhamu sawa sawa na kanuni hii ya maadili, kwa sababu hawa ndio wanaharibu picha na taswira ya Chama cha Mapinduzi. Lakini tunaomba kwa sababu walioongoza jahazi ile ni makatibu. Katibu mmoja anatokea tawi la Ununio, katibu mwingine anatokea tawi la Tandale Kibaoni na mwingine ni mwenezi wa tawi la Mtakuja. Wao ndo wanaotafsiri katiba ya Chama cha Mapinduzi. Kitendo cha wao kuikanyaga katiba ya Chama cha Mapinduzi na kanuni zake, maana yake hawa watu hawatoshi kuwa walezi wa jumuiya, kwa sababu kwa mujibu wa katiba ya chama chetu hawa ni walezi wa jumuiya. Kwa ninachokiomba, ninaenda kuonana na kiongozi kumwambia sisi vijana tunaokwa kuwa viongozi tunafundishwa nini? Tunafundishwa kwamba viongozi wetu wakitolewa tuandamane ili warudishwe, na mimi kesho nikiwa nagombea nikikatwa nichukue kigenge cha vijana wanaoniunga mkono tuje tuandamane na mimi nirudishwe, au niheshimu maamuzi ya kikao. Kama kuheshimu maamuzi ya kikao, naomba anze na hili kama kielelezo kwenye yale yaliyorudi, kwa sababu ni maamuzi ya kikao tuyaheshimu, ili vijana wengine wengi wapate kujifunza, ili wengine wengi sio desturi. Tumeona baadhi ya maeneo mengi sasa hivi watu wanashinikizwa majina kurudi kwa kuandamana. Tunaomba hii sio desturi, na hili nalipeleka kama ombi kwa mheshimiwa wetu mnyenyekevu msikivu ambaye ni rais wetu na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan akatekeleze hilo.
Yangu naitwa Kajia Mdoe, ni mwanachama Chama cha Mapinduzi kata ya Kunduchi. Leo tumekuja hapa kwa ajili ya kukutana na viongozi wa mkoa ambapo tunaamini kwamba kipindi hiki cha uchaguzi, nafasi za udiwani, ubunge na rais. Lakini kimsingi kwetu katika kata ya Kunduchi waliomba majina 11 ambayo waliomba nafasi ya wapendekezwe kuwa wagombea. Bahati nzuri vikao vya chama ngazi ya mkoa kwa mujibu wa katiba vilirudisha majina matatu. Majina manane yakawa hayakupendekezwa. Tulipopata taarifa hizo tuliona kwamba ni utaratibu wa chama na sisi tukaheshimu utaratibu huo. Cha kusikitisha, diwani ambaye amemaliza muda wake jina lake yeye halikuletwa. Huo ni utaratibu. Sehemu nyingi viongozi ambao walikuwa madarakani hawakurudishwa kwa mujibu wa chama.
Huo utaratibu upo. Cha kushangaza ni kwamba kuna genge la watu wachache jana lilikuja kusumbua mkoa, kusumbua viongozi wa mkoa ambao walifanya kazi yao kwa utaratibu wa Chama cha Mapinduzi, kwamba jina lile lirudishwe, kana kwamba yeye ni bora zaidi kuliko Chama cha Mapinduzi. Tunachoamini sisi, kata ya Kunduchi ina wanachama zaidi ya 20,000. Ndani ya kata ya Kunduchi wapiga kura wako zaidi ukipiga mahesabu zaidi ya 900. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba Chama cha Mapinduzi ni zaidi ya mgombea. Mgombea anaweza akapewa nafasi akiomba au asipewe nafasi. Sasa tunachoshangaa leo tunapigiwa simu asubuhi ama tunapata taarifa sasa kwamba jina lile ambalo lilikuwa limeondolewa la yule aliyekuwa amemaliza muda wake wamekuja kuandamana kumlazimisha, kumshinikiza katibu wa mkoa arudishe jina lake, na limeambiwa limerudishwa. Sasa sisi kama wapiga kura wa Chama cha Mapinduzi au wanachama Chama cha Mapinduzi kata ya Kunduchi, tunachoomba viongozi wa ngazi ya mkoa waheshimu utaratibu wa katiba na kanuni za Chama cha Mapinduzi na miongozo. Sisi tunaamini hilo. Kama tutaenda nje ya hivyo, basi hata wale wote ambao walikuwa ni viongozi ambao hawakurudisha majina yao, basi kila atakayeandamana akifika kwenye eneo la ofisi ya chama jina lake lirudishwe. Wako wanane ambao walikuwa wameondolewa ama hawakupewa nafasi ya kugombea, kupendekezwa kugombea. Je, kila mmoja kama atakuja na watu wake hapa, hiki chama kitakalika? Kwa nini tusiheshimu utaratibu? Tunachoamini sisi ni kwamba bado tunaheshimu maamuzi yaliyofanyika majuzi na kuleta majina matatu kata ya Kunduchi, na tunaheshimu.